Katika maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania Bara, hospitali ya rufaa ya Mwananyamala imeandaa maonesho maalum ya huduma za afya yaliyofanyika kwa siku 4 kuanzia tarehe 5 Disemba mpaka tarehe 9 Disemba. Na katika maonesho hayo huduma za afya na ushauri zilitolewa bure kwa wananchi.
Na ili kuadhimisha miaka 60 ya uhuru, hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mwananyamala nayo imejipanga katika siku 4 mfululizo kutoa huduma kwa wananchi wanaoizunguka hospitali ya mkoa ya rufaa ya Mwananyamala. Moja ya huduma ambazo zinatolewa papo kwa hapo pamoja na kuwepo kwa chanjo za COVID au uviko 19 ambazo tunazo aina tatu, Sinopharm, Pfizer na Johnson Johnson. Hospitali pia imejipanga kuendelea kutoa huduma za ushauri kuanzia idara zake zote. Kwa kweli swala la mwitikio niseme tu tushukuru Mungu kwamba wananchi wa Kinondoni kwa kweli wamejitolea, na japo tunapata wengine kutoka wilaya zingine kama Ilala Jiji na mpaka Temeke, lakini kiukweli kabisa walivyopata matangazo wamejitokeza kwa bidii na wameifurahia hii huduma, kwa sababu inafanyika sehemu ambayo hata wao ni rahisi kufika, hawana haja ya kumuuliza mtu, wanapata matangazo kutoka mitaani na mpaka hapa ndani ya hospitali matangazo yanaendelea, na kwa hiyo wakifika tu moja kwa moja wanaelekezwa na wahudumu, wanapokelewa na wanapita kila banda, na wakati mwingine walikuwa wafahamu kwamba wana matatizo hayo. Kwa hiyo banda moja kwenda jingine, unajikuta kwamba yule mwananchi anazidi kupata kujua matatizo yake aliyokuwa nayo, na kwa sababu ni huduma ya bure, basi wanaambizana, na mpaka leo siku ya tatu wananchi wamekuwa wakiongezeka, na nategemea kesho mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Sawa, nataka mzungumzie chanjo.
Mbali na idara za hospitali hiyo, pia baadhi ya taasisi washirika wa hospitali hiyo walikuwa sehemu ya maonesho hayo. Mojawapo ni taasisi ya afya ya Ifakara IHI inayojihusisha na tafiti mbalimbali za afya ya binadamu.
Kitu kikubwa tunachokifanya sisi ni kuweka watu waweze kuelewa umuhimu wa utafiti, sawa, katika swala zima la afya. Kwa sababu swala zima la afya, utafiti ni kitu cha muhimu, lazima dawa ziweze kufanyika. Tunafanya utafiti wa chanjo kwa watoto wadogo. Kwa hiyo tunawaweka wananchi waweze kuwa naelewa, sio wananchi tu, pia hata wafanyakazi wengine wa afya waweze kuelewa kwamba bwana, chanjo ambazo zipo sasa zimefanya kazi, lakini sasa watu bado wanaumwa kifua kikuu. Kwa sasa sisi kama IHI au kama Ifakara Health Institute tunachofanya ni nini? Tunaweka watu kwamba uelewa waweze kujua, lakini pia waweze kushiriki pia kwenye tafiti, kwamba utafiti sio kitu kibaya, utafiti ndio kinatusaidia sisi kuweza kupata matibabu sahihi.
Kwa upande wa watoa huduma kutoka idara za hospitali hiyo, wameeleza huduma wanazozitoa kwenye maonesho hayo na mwitikio wa wananchi kufika na kupatiwa huduma zao katika maonesho hayo.
Hapa mlipo ni mpo katika banda la ustawi wa jamii. Miongoni mwa shughuli na huduma ambazo tunazitoa sisi banda la ustawi wa jamii ni pamoja na huduma ya msamaha kwa wagonjwa wale ambao wametajwa na sera ya afya, ambapo tunazungumzia watoto walio na chini ya umri wa miaka 5, lakini wazee ambao wana miaka 60 na zaidi wasiokuwa na uwezo, lakini pia na makundi mengine ya wale raia wema wananchi wasiokuwa na uwezo wa kuchangia gharama za huduma.
Ilikuwa ni banda la watoto wachanga. Banda letu lilikuwa tunatoa huduma mbalimbali, mojawapo ni kumsaidia mtoto katika upumuaji, kuna kumsaidia mtoto namna ya watoto wenye uzito pungufu, namna matibabu yanavyoendelea, vile vile watoto wenye manjano wanapata huduma gani, matibabu tunayotoa kule maodini. Ndio kwenye banda letu tulikuwa tunaonyesha hizo huduma. Mtoto yote ambaye ana shida ya upumuaji anatakiwa kusaidiwa kupumua. Zote hizo ndio huduma ambazo tulikuwa tunazionyesha katika banda letu.
Kwenye maonyesho hapa tulikuwa tukionyesha huduma ambazo tunazitoa, lakini pia vifaa tiba ambavyo tunavitumia kwenye idara yetu ya kitengo cha dharura.
Lakini tumeona kwamba mwitikio ni mkubwa. Tumepata wateja wengi kwa upimaji na wengine tumeshaanzisha kwenye dawa hapa hapa katika hili zoezi. Kwa hiyo tumeona kama mwitikio ni mzuri na mkubwa kwa kweli.
Baadhi ya wananchi waliofika katika maonesho hayo wamesema wamefurahia huduma zinazotolewa kwenye maonesho hayo na kuipongeza hospitali ya Mwananyamala kwa kuandaa maonesho hayo.
Katika maonesho haya mimi nimepata huduma mbalimbali. Mara kwanza kabisa nimeenda kupima sukari, kutoka kwa upande wa sukari nikaenda kupima macho, kutoka kupima macho nikaenda kupima homa ya ini, na sasa hivi nimepata chanjo ya homa ya ini.
Kama sio juhudi zako Nyerere.